Earn probably less than what the men will do.
Kama njia moja ya kuimarisha uchumi wa wanawake kaunti ya Kajiado, wanawake wa eneo hilo walipokea mafunzo kuhusu ufugaji wa nyuki. Mafunzo hayo yalisisitiza umuhimu wa kufuga nyuki sio tu kwa lengo la kuimarisha uchumi wao, bali kama njia moja kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga ambayo yameathiri kilimo kinachotegemea mvua pamoja na ufugaji wa mifugo. Ufugaji wa nyuki una uwezo wa kustahimili mabadiliko ya hali ya anga na hivyo kuonekana kuwa bora kwa jamii zilizo maeneo ambayo yameathiriwa pakubwa na makali ya mabadiliko ya hali ya anga.
Ukweli ama uongo? Na si tumesema wako kama 70,000. Lala na queen, maisha yao wana sacrifice maisha yao.
Nyuki kama sisi wamama wa Kimasai hatukuwahi kujua kwamba inaweza kutusaidia, lakini kumbe nyuki tukifuga pamoja na ile kazi zetu za kawaida tunafanya inaweza kutuletea manufaa.
Wale wanyama asali ambao si tunawaonaga kama adui ya wanadamu, tulija kugundua ya kwamba asali inaweza kuwa na manufaa kwetu kama sisi wamama. Tunaweza fanyia biashara tukazitunza na baadaye ikatuletea sisi manufaa kama wamama.
Wakulima wengi hawajui chakula cha kufaa kwa nyuki, lakini leo tumejifundisha na tunataka kuanza miradi mengine mengi ambayo yatasaidia wamama kuweza kupanda miti na kuvuna asali.
Tumeambiwa nyuki ya asali iko na faida mingi hata kuliko ile ufugaji wetu tuko nayo ya kawaida ya ng'ombe na ya mbuzi. So tumejua iko na faida ya asali yenyewe, tuko na faida hata wax tunaweza tengeneza hata kama kitu kama mshumaa ama candle, tunaweza tengeneza hata sabuni, tunaweza tengeneza vitu mingi.